Upigaji wa kura, mwananchi anapewa vikaratasi vitatu. Cha ajabu, wakati anaenda kutumbukiza nini yake ni vitu vitano. Unamkuta mtu mmoja ana karatasi tano au nne. Je, hivi vingine hivi vinatokea wapi kama sio vya kumpitisha mwenyekiti, ambapo ni kinyume cha sheria. Na sasa tukiangalia ubadilifu huu unatokana na wakubwa viongozi, kwa hesabu yani viongozi wa kata, hawa ndio wanaoleta na ndio wanaosababisha nini, yani fujo na kuwafanya watu mpaka wafikie stage watu watoke kwenye Chama cha Mapinzani, nini, watu watoke kwenye chama cha CCM kugeukia upande wa pili, kwa sababu watu hawakubali, mioyo yao inauma. Kwa nini sisi tunamchagua mtu tunayemtaka, lakini sasa sisi tunafosiwa kwenda kumpa mtu kura mtu mwingine ambaye hatumtaki?
Sababu iliyokuja, Nyanga amepata kula nyingi, yeye amepata kula chache. Aliyopata kula chache ndo awe ndio, aliyopata kula nyingi awe sio. Inapelekea inaonekana kuna masilahi. Uongozi wa kata ulifika, lakini maamuzi yenye mashiko kwa wananchi wa Mautanga hatuna mpaka saizi. Hivi hatuna majibu, tunaonekana sasa hivi tumechimbiwa shimo la siotakiwa. La nne, yawezekana kwa sababu wote ni Watanzania, tukaingilia, tunaondoka kumchukua mwenyekiti wetu kwa chama chochote kusudi apite tunayomtaka. Kama serikali kuu itatudharau wananchi wa Mautanga, kwa kweli hili hatuliziki na uchaguzi huu. Uchaguzi huu unaonekana ni batili. Aliyopita ni Fadhili Nyanga, haya mengineyo ni hadisi. Nyenyema ofisi ya kijiji ile pale mpaka leo kuna miaka chini ya 8, mbona iwezeki? Mapoli wanauza wao, ina maana masilahi yao, miradi yao hii sisi hatuihitaji.
Kumimina zile karatasi pale, ule mzigo wenyewe niliona kwa macho, nilishakata tamaa kwamba huu mzigo umezidi. Kuja kuangalia kumbe alichokifanya kule Kikwete, kuna zile karatasi ambazo zilizochapishwa ziliisha. Msimamizi wa uchaguzi Mama Shomari ambaye yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata Lumemo alitoa mamlaka kwamba zichukue daftari zichanwe ili wafanyeni waendelee na uchaguzi, na kinyume na sheria ilitakiwa apaswe atoe taarifa kwenye kata kwamba kwenye vituo vingine zile karatasi zilizochapishwa zile zilibaki. Tukauliza kwamba haya mamlaka yameyapata wapi? Kumbe mamlaka yale ilikuwa ni kutengeneza ili kupata kura nyingi ile mshindi wa Kikwete. Na ni kweli matokeo hata yule aliyohesabu kura. Kura moja hizi chini kuna tatu zishaandikwa nyenyema nyenyema. Hii ya juu nyeupe. Kwa hiyo mtu anavitwa wewe Juma njoo, anavyopewa ile karatasi, kumbe chini kuna majina tayari yameshaandikwa. Kwa hiyo anakwenda anatumbukiza. Kwa hiyo hali halisi ni hiyo.
Inapofikia wakati wa uchaguzi, joto la uchaguzi huwa linakuwepo. Anayeshinda moyoni anafurahia, anayeshindwa moyoni anasononeka. Na kwa mujibu wa kanuni zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna kushinda wala kushindwa katika harakati za michakato. Kwa hiyo hicho kinachoonekana mimi nalitafsiri kama joto la michakato ya uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Nimelisikia liko ndani ya chama.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa.